Yaani mume tu amesema usiende kanisani na wewe unaacha. Yaani ni mume tu nimesema leo usiende kanisani na wewe unaacha. Wakati mimi nimeshuhudia kuna wanawake anapigwa asubuhi saa 2 na mume wake, marufuku kwenda kanisani. Saa 3 anajiandaa. Baba tu akianza kuangalia TV sebleni, mama ametoka amefanya kama yuko jikoni, ni mbio anaenda wapi?
Kanisani.
Kanisani.
Hallelujah.
Wewe amekutisha, nimesema usiende kanisani. Unajua baba mchungaji na kunasa kibao. Na wala usinitanie kabisa.
Amen.
Huko nisiende. Jamani, Bwana asifiwe. Lakini Daniel alimtangaza Mungu. Na Mungu akaeleweka kule kwamba yuko Mungu wa Danieli. Kwa amri ya mfalme watu waogope na kufanya nini? Na kutetemeka mbele ya Mungu huyo. Maana hakuna Mungu anayeweza kuyakanusha makano ya simba yasimvamie mtu, simba mwenye njaa kali. Ulikuwa ni umisheni wa kipekee. Hii ni sadaka ya nini nimesema? Ya uhai. Jamani, amina. Lakini wengine waliotoa sadaka ya uhai, unaposoma ile Daniel 3:20, alafu kienda kusoma mstari wa 29 pale, 28 na 29, utaona watu wawili pale, watatu. Kuna nani na nani? Kuna Meshaki, Shadrach na nani? Na Abednego. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Wapo kule kwenye nchi ya utumwa Babeli kule. Na mfalme Nebukadneza akainua ile sanamu, akasema huyu ndio Mungu wa mfalme, watu wote wamwabudu. Lakini Meshaki, Shadrach na Abednego wakasema hapana, sisi tunamjua yuko Mungu anayestahili kuabudiwa. Ni kweli huku Babeli watu hawamwabudu Mungu wa kweli, wanaabudu masanamu. Ila sisi ndio tutakuwa wamishonari wa kwanza, tutamleta Mungu huku. Tishio kubwa lilikuwa ni moto, tanuri la nini? La moto. Nilisikia kuna watu waliwahi kukimbia kanisani. Mchungaji alikuwa anachangisha pesa ya ujenzi. Jamani, tuna ujenzi, akaweka kikapu hapo, njoo mtoe sadaka za ujenzi. Watu wanatoa 500, 200, 1000, aliyejitahidi 2000. Mchungaji anataka milioni 37. Wametoa pale 800,000 na upuuzi katika milioni 37. Wamerudi wamekaa namna hii. Majambazi wawili wakaingia pale, wakasimama pale mlangoni na bunduki. Kama pale na mwingine amesimama kule na bunduki. Wawili wakaja huku madhabahuni wamesimama na bunduki zinawatazama watu. Wakasema, kwa usalama wenu kisibaki kikapu huko wala nini. Kila mtu unatoka kuanzia wewe mpaka atakapomaliza kule. Fedha zote ulizonazo weka hapo. Watu wakaleta pesa zote wakaweka hapo, wakaweka hapo, pesa zote wakaweka hapo. Wakufa. Wewe unafanya mchezo. Wakaweka hapo, wakajaza hela hapo.
Hallelujah.
Alafu walipomaliza kutoa hela zote, wanakaguliwa na kukaguliwa. Wale majambazi wakasema, nyie hapo mlangoni tokeni. Wakatoka wakasema, tukifumba tukifumbua atakayeonekana huko ndani tunamimina risasi. We! Watu walitamani mpaka madirisha hayo yawe wazi hayo. Walikimbia watu. Ila mchungaji na wazee wa kanisa, nyinyi hatuwezi kuacha, lazima mfe. Kwa wazee wa kanisa na mchungaji ndio wakabaki. Watu wanatoka wa mwisho wanamalizikia pale. Wale majambazi wakasema, mchungaji, tulikuwa tumekuja tu kukusaidia kukusanya hela ya ujenzi, tumeona watu wagumu mno kutoa. Na si wenzako tupite mlango wapi sasa ili tusije tukakamatwa tena huko nje. Mchungaji akasema piteni huku mwende. Haya, wewe mchungaji hesabia, akahesabia pale akapata milioni 61.
We.
Hiyo tu inatushindaga, ziko mfukoni hazitoki jamani, amina. Ya uhai huwezi kutoa. Sawa sawa. Lakini hao jamaa wakasema hapana, sisi tutamwakilisha nani? Mungu wa kweli. Hatuogopi huo moto. Na yapenda majibu ya Meshaki anapomwambia mfalme, ikiwa mmefanya kwa bahati mbaya, basi tutarudia kwa ajili yenu. Vile vitu vitapigwa, mtakaposikia basi fanyeni nini? Sujudieni. Jamaa anasema haina haja mfalme kujisumbua mara ya pili, maana neno hili ni hakika, hatutaisujudia hiyo sanamu yako.
Na zaidi ya hayo ujue Mungu wetu anaweza kutuokoa mmoja na mkono wako mfalme, mbili na moto huo unaowaka. Tunamwamini Mungu wetu anaweza.
Amen. Hallelujah.
Sasa pale juu wamekaa maliwali, mawaziri, manini, wamekaa pale, yani nchi nzima iko pale. Maana wanapotamka maneno yale wote wanataka kushuhudia huyu ni Mungu wa aina gani. Umisheni unafanyika. Sema amina.
Amen.
Na kweli saa ilipofika wakakamatwa, tupeni huko kwanza, moto ukazidishwa. Mara ngapi wasomaji wa Biblia? Mara 7 zaidi ya desturi ya kawaida. Wakawakamata, funga kamba, wakaenda nao pale. Ile wanawarusha, moto ukawadaka kwanza wao wanaowarusha. Halafu Mungu alivyo ajabu anapotaka kujitukuza, wao wanaporushwa kwenye moto, moto ukanusa utafute kamba ya Nebukadneza iko wapi. Maana wao hawataki kuguswa, cha Nebukadneza ndio kinachotakiwa kufanya nini? Kuguswa. Kwa kamba zile walizofungwa nazo ndio zilizokatika, ila nguo zao Meshaki, Shadraka na Abednego, wala unywele wao Biblia inasema haukuguswa na moto. Halafu hata harufu ya moto ilinyamaza. Wapite watakatifu wa Bwana. Narudia tena neno hili, unapofanya umisheni unamgusa Bwana na Bwana anakuwa pamoja na wewe katika jina la Yesu.